Bajeti ya 2022/23 halmashauri iliidhinishiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 5.3 kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani, na hadi kufikia Desemba 22 tumekusanya shilingi bilioni 3.9 ambapo ni sawa na asilimia 74. Naomba tujipongeze, tujipigie makofi. Ambayo hiyo ni sawa na ongezeko la asilimia 24.4 ya lengo la makisio ya nusu mwaka. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, makusanyo haya yanatupa faraja kubwa kwamba malengo tuliyojipangia ya kwenda kutekeleza katika hili. Naomba nichukue fursa hii ya kuwapongeza au kumpongeza mkurugenzi wetu pamoja na wataalamu ambao nafikiri kwa ushirikiano wameweza kufanikisha na kufikia asilimia 74 ya mapato kwa nusu mwaka. Lakini hii yote naamini kabisa kwamba si kwa wataalamu tu pamoja na mkurugenzi, ni pamoja na sisi waheshimiwa madiwani kwamba tunatoa ushirikiano wa kutosha pale wataalamu wetu wanapokuja kwenye maeneo yetu kukusanya mapato. Hivyo nahimiza juhudi hizi ziendelee kwa kasi hiyo hiyo, kwani madiwani ni wajibu wetu kufanya hiyo kazi, kwa sababu malengo yakifikia basi tunaweza kufanikisha yale yote ambayo tulikuwa tumepanga, ikiwa ni pamoja na miradi ya maendeleo. Sasa nakwenda kwenye rasimu ya mapendekezo ya mpango wa bajeti wa 2023/2024. Waheshimiwa madiwani na wageni waalikwa, ili kutekeleza mpango wa bajeti kwa mwaka 2023/24, halmashauri imeomba kuidhinishiwa kukusanya na kutumia shilingi bilioni 28.7 ikiwa ni sawa na ikiwa ni fedha za serikali kuu, wadau wa maendeleo na mapato ya ndani ya halmashauri, ambapo kuna ongezeko la bilioni 1.8 sawa na asilimia 6.2 ya bajeti tunayoendelea kuitekeleza kwa mwaka 2022/2023. Kwa upande wa mapato ya ndani, halmashauri imepanga kukusanya na kutumia kiasi cha bilioni 6.1. Kati ya fedha hizi, kiasi cha shilingi bilioni 4.3 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na bilioni 1.8 kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Aidha, makisio haya ya mapato ya ndani yana ongezeko la shilingi milioni 840.2 ambayo ni sawa na asilimia 15.75.76 ya makisio ya bajeti ya mwaka huu wa fedha 2022/2023. Hii inaashiria kuwa uchumi wetu wa Chunya unaendelea kukua na huduma kwa wananchi zinaendelea kuboreka zaidi. Waheshimiwa madiwani, tusiposimamia kwa ukaribu katika utekelezaji wa mpango wa bajeti yetu, basi mambo yanaweza yasikae vizuri. Kwa hiyo naombeni sana kwamba yale yote ambayo tutayapitisha na kuyapanga leo ni kwa faida ya kwetu sisi pamoja na wananchi waliotupa zamani.